Yesu alitumwa na Mungu? Tunajua baada ya kuona ishara. Mathayo sura ya 3 mstari wa 15 na mstari wa 16, Mungu alimtambulisha kabisa akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Na baada ya hapo akafanya miujiza mikubwa kuonyesha ukaribu na uhusiano wake wa karibu na Mungu. Akaonyesha hali pekee ya kuwa katika mahusiano na Mungu kama ilivyoandikwa Mathayo 12 mstari wa 38, Yohana sura ya 2 mstari wa 18 pia na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2. Utaona kazi alizozifanya Bwana Yesu. Hata Gamalieli mwenyewe alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 2 kwamba Rabi, tunajua ya kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye. Unaona, mpaka watu wenyewe waliamini na kuongea waziwazi ya kwamba yeye alitumwa na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakika ishara za mwamini ni kitu ambacho kitawasaidia wanafunzi wa Bwana Yesu kubaini dira yao ya kiroho, kwamba kama wewe unasema unamwamini Yesu halafu hata pepo hutoi, hata pepo hautoi, hujawahi kuponya hata kaugonjwa, haujawahi hata kukemea mzimu ukatoka, hujawahi hata kabisa kufanya jambo lolote la kiroho lenye kuonyesha ishara zako, ishara ya uamini wako katika Kristo, ujue hapo pana tatizo. Lakini tatizo hilo litaondoka baada ya kumaliza somo hili kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni lazima kubaini kabisa dira yako ya kiroho na hatimaye uhitimu katika nia yako, na kusudi linalokusudiwa hapa ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu na kukufanya ugeuke na kumwamini Bwana Yesu kwa ishara utakazozifanya na zile ambazo zitaambatana na neno utakalolihubiri kama ilivyoandikwa Marko 16 mstari wa 20. Bwana Yesu alisema kwenye Yohana 4 mstari wa 48 kwamba watu wasipoona ishara na miujiza kamwe hawataamini. Unajua, saa nyingine kuna makanisa mengine ambayo yanasema watu wanaenda makanisani kwa kufuata miujiza miujiza. Ndugu yangu, nikwambie tu ya kwamba injili isiyokuwa na miujiza ama injili isiyokuwa na ishara, hiyo sio injili, ni injili mfu hiyo. Huwezi ukamfundisha mtu kuhusiana na mambo ya Yesu Kristo alafu watu wanakuja ni wagonjwa warudi na ugonjwa wao. Haiwezekani kabisa. Kwa mfano kama jana kanisani, jana Jumapili, watu wengi walipona, wengi sana walipona. Mama mmoja alikuja kanisani, kumbe mama yake alikuwa ni mchawi, anang'ang'ana kumkabidhi vitu vyake vya kichawi rohoni, anang'ang'ana kabisa kumkabidhi, na yule mama akafunguliwa. Video yake itatumwa kwenye grupu baadaye. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo, lakini watu hawawezi kuelewa ya kwamba wavitendee ama wavifanyie nini. Kwa hiyo watu wasipoona ishara na miujiza kamwe hawataamini. Bwana Yesu mwenyewe alisema, Bwana Yesu unayemwamini alisema kwamba watu wasipoona ishara na miujiza hawataamini. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alifanya ishara na miujiza mingi ili watu wamwamini yeye ya kwamba ametumwa na Mungu. Mungu mwenyewe ili watu wamwamini ilimgharimu kutenda ishara na miujiza ili watu waamini ya kwamba yeye ndiye Mungu Jehova. Mungu alimpa Musa ishara za kumtambulisha yeye. Kila aliyeitwa na Mungu, kila anayeamini Injili lazima aambatanishwe na ishara zenye kumdhihirisha yeye aliyembeba. Ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni mtume, ni nabii, ni askofu, ni padri, si ni nani, yeyote unayesema ya kwamba una wito ama umeitwa na Mungu mtumikie, kama hauna ishara zinazoambatana na huo wito ulionao, acha hiyo kazi haraka sana na uulize tena mara ya pili ya kwamba umeitwa ama umejiita mwenyewe. Kwa hiyo tunataka tuendelee na somo letu, kipengele cha pili cha namna ya kutoa mapepo kwa wale wanaomwamini Bwana Yesu. Hiki kipengele kinamuhusu yeye anayemwamini Bwana Yesu. Jinsi ya kutoa mapepo. Kabla ya kujifunza somo la jinsi ya kutoa mapepo, kuna maswali mengi ya kujiuliza, nayo ni yafuatayo kwamba mapepo ni nini? Mapepo yanaingiaje katika watu? Kwa nini tutoe mapepo? Hayo ni maswali ya kujiuliza, na pia tunafanyaje ili kuweza kuyatoa mapepo, Baada ya kuyatoa mapepo, njia gani zinapaswa kutumika ili usiingiwe tena na mapepo? Watu wanaingiwa na mapepo kwa sababu fulani fulani. Sasa tunataka tuangalie leo ya kwamba mapepo ni nini, hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, mapepo yanaingiaje kwa mtu, hilo swala la pili tutajibu. Lakini swala la tatu ni kwamba kwa nini tutoe mapepo, swala la tatu. Swala la nne ni kwamba tunafanyaje ili kuweza kuyatoa mapepo, hilo swala la nne. Swala la tano ni kwamba baada ya kuyatoa mapepo ni njia gani zinapaswa kutumika ili mtu asiingiwe na mapepo tena? Swali la kwanza tunajibu ya kwamba mapepo ni nini? Mapepo ni viumbe au malaika walioasi ambao waliangushwa pamoja na shetani kutoka mbinguni kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 6. Muonekano wa mapepo. Mapepo ni roho ambazo haziwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, yaani ya mwilini. Mara chache watu wanaweza kuyaona mapepo na muonekano wao unatofautiana kutegemeana na vyeo vyao. Katika ulimwengu wa uovu, mapepo yako chini ya kiutendaji kutegemea madaraja na makao yao. Mapepo yenye vyeo vya juu yanaweza kuonekana katika umbo la kibinadamu kabisa. Unaweza kukuta ni kijana ambaye ni mtanashati au binti mrembo mwenye kwato za miguu na au kabibi kazee au kababu au babu mwenye macho ya miali ya moto. Mapepo yanatumia miili ya wanadamu kufanya kazi zao, na pia mapepo yamejaa uovu na yanapenda kuwagandamiza wanadamu ama kuzitesa familia za wanadamu ama kuziweka nafsi zao katika uharibifu na nia na miili yao katika vifungo vya uonevu. Lakini pia makusudi ya utendakazi wa mapepo yametajwa na Bwana Yesu kuwa ni kuiba, kuchinja na kuharibu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Sasa tuangalie mapepo yanaingiaje ndani ya mtu. Mapepo yanatafuta kuingia kwa watu ili kuwatumikisha. Namna pekee inayozuia mapepo kuingia kwa watu ni mtu kutii, ni watu kutokutii. Namna pekee ya mapepo kuingia ndani ya watu ni watu kutokutii neno la Mungu na kulifanya ama kulitenda katika maisha yao. Narudia tena, namna pekee ya mapepo yanavyotumia kuingia ndani ya watu ni kule watu kutokutii neno la Mungu. Ukiacha kutii neno la Mungu, maana yake kuna kingine utakachokitii, na hicho utakachokitii sasa tayari kitakuwa ni mlango wa mashetani kuingia maishani mwako. Maana yake ukiacha kutii neno la Mungu ukatii kitu kingine, umeshatenda dhambi, maana yake umeshafungua mlango tayari wa mapepo au mashetani kuingia ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo endapo watu watashindwa kumtii Mungu na kugeuka kwa kuziacha kwa kuacha kulitii neno lake, moja kwa moja watakuwa wanafungua mlango ulio wazi na kumpa shetani nafasi ya kuingia na hatimaye kuyatawala maisha yao. Kwa jinsi hii, Mtume Paulo anatuhimiza kwamba msimpe ibilisi nafasi, kama ilivyoandikwa Efeso sura ya 4 na mstari wa 27. Paulo mwenyewe alituambia kabisa kwamba usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo kuna milango ambayo mtu anakuwa anaiacha wazi. Kuna open doors ambazo zinakuwa wazi na shetani huwa anazitumia kuwagandamiza watu. Milango iliyo wazi katika tafsiri hii ni jambo lolote ambalo mtu atalifanya maishani mwake kinyume cha neno la Mungu. Mwamini wa kweli akitambua milango iliyo wazi maishani mwake na kuifunga kwa njia ya ukiri wa toba mbele za Mungu, anaweza kuyalinda maisha yake na kuyasalimisha kabisa mbali na uharibifu wa shetani. Hata hivyo, katika sehemu ifuatayo tutataja baadhi.